Ukakiuza na huyu unasema umegeuza, umeuza. Wewe mwizi! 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 Wewe mwizi! Na safari hii rafiki yangu sikuachii. Tutakwenda nayo hii ZAECA na kushtaki. Tunao. Sikiliza. Safari sikuachii. Wewe mwizi!
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hiyo ilikuwa ni vuta ni kuvute miezi kadhaa iliyopita, ambapo tulikuletea taarifa za mgogoro wa ardhi katika mmoja ya kiwanja ambacho kila mmoja akidai kuwa ni chake. KTV TZ Online tulifika hapa wakati waziri wa ardhi na maendeleo ya makazi Riziki Pembe Juma alipofika, ambapo aliwataka kila mmoja atoe vielelezo vyake juu ya uhalali wa kumiliki eneo hilo, ambapo ndugu mzee Omar Mzee alionyesha mfano au kopi ya nyaraka na ndugu Salum Saif aliweza kushindwa kutoa kielelezo cha umiliki wa eneo hilo kutokana na kuhitajika kutoa pesa kinyume na utaratibu ili apatiwe nyaraka hiyo, hali iliyopelekea waziri kutoa mwongozo wa mgogoro huo na kumwomba katibu mkuu kushirikiana na ZAECA kufuatilia tuhuma hizo.
Ili tupate deep la hili jambo, tulifanya uchunguzi wa kina. Na mimi tufanya uchunguzi tulipata kujua ndani wake. Kwa sababu kuna mtu akatoa pesa zake, maana kuna swala la fedha. Ina maana kuna mtu kataka kutoleshwa pesa milioni 20 30 20 mara 30, it means hapa ZAECA anatuhusu. Kwa hiyo tufanye taratibu ile wa kawaida tupate ZAECA waje tusaidie katika hili ili kupata hasa undani wa hili jambo.
Baada ya muda kupita, KTV TZ Online tumeona iko haja ya kufanya mwendelezo kujua mgogoro huo umeishia wapi, na tumefika eneo husika na kukuta shughuli za ujenzi zikiendelea, jambo ambalo lilotulazimu kuwatafuta pande zote tatu, Wizara ya Ardhi, Mzee Omari Mzee pamoja na Salum Seif ambao ndio wanagombea eneo hilo, ili tuweke uzani wa kujieleza kwa kila mmoja au kila mhusika na tujue swala hilo liliishia wapi mpaka ujenzi huo ukaanza katika eneo hilo lililojulikana kuwa na makaburi. Tuelezee eneo hili lilitolewa fatwa na waziri kipindi hiki kama miezi kadhaa iliyopita tulikuja hapa, lakini tukaamua kufuatilia swala hili na leo tumekuja hapa eneo hilo tunaona linaendelezwa ujenzi. Je, ujenzi ule ni wewe au upande wa pili ambaye mlikuwa mnagombea eneo lile?
Na kweli mlikuja hapa na waziri alitoa agizo kwamba ZAECA wafuatilie hili eneo ili patikane kama kuna rushwa, kuna kila kitu chote kijulikane, na yote atakayothibitika kwamba kafanya ovu katika hilo, sheria iteke mkono. Lakini na kusikitisha kwamba hapajafanyika hicho kitu, na hili eneo kwa sasa hivi linajengwa na mtu ambaye anajenga ni mtu mwingine kabisa ambaye si mie niliokuwa ni mmiliki wa eneo hilo. Kwa kifupi tu, kuanzia 2000 ni 2000 mimi nilimilikishwa hili eneo kwa matumizi ya kujenga, na nikalitumia nikalijenga na likawa liko kwenye himaya yangu mpaka 2017, ambapo ndo kuna mfanyakazi mmoja wa Wizara ya Kamisheni ya Ardhi alilivamia eneo hili na kuvunja yani kuta zangu pamoja mabanda na nini na kutaka kulifanya liwe lake. Lakini kwa kufuatilia, baada ya kufuatilia up and down kwa muda usiopungua mwaka mmoja, eneo hili lilirejeshwa tena kwenye himaya yangu na likawa langu. Lakini kwa bahati mbaya nilikuwa na kesi nyingine ambayo ni ya Metromonia, nikashindwa kulitumia kwamba nilizuiliwa nisifanye chochote hapa, na hiyo kesi bado haikumalizika. Na kama utatizama ukiachia hiyo kesi utaona kwamba nina makaratasi hapa ya uvunjaji ambao uliofanywa katika mwezi wa 10 tarehe 10 1,017, ambayo nilikwenda huko wizarani na nikarejeshewa. Sasa nasikitika baada ya uongozi ule kuondoka, yani kuondoka uongozi ule kuja uongozi mpya, suala hili limefufuliwa tena Na kufufuliwa yake sasa hivi ni kama ulivyosema kwamba mlikuja nyie pamoja na waziri mkafuatilia sehemu, ikisha na maamuzi kama alivyotoa yafanywe, lakini sijaona kama yalifanywa. Na ni baadaye nilikuja nikapewa nikaletewa idhari ambayo vile vile nilijibu idhari hiyo, ikisha nikaletewa kufutiwa. Na kukumbushia tu kabla ya kufutiwa kwamba huyu alikuja kunivunjia ambaye ni jina lake Said Hassan, anafanya kazi huko, alimuuzia kuna mtu mwingine anaitwa Salum Hairawa, hatujui kwa mamilioni mingapi, nadhani ni 40. Mwenyewe alijieleza siku zile mlipokuja, alijieleza kiasi gani aliuza. Sasa cha kushangaza sasa hivi baada ya kwamba mimi nimeletewa indhari pamoja na kufutiwa, aliyepewa ni Said Hassan kutumia, sijui kwa kutumia njia gani, sijui kwa vile alivyosema kwamba washawapa pesa watu wa ardhi au vipi, nashindwa kufahamu kwa hapo mpaka ilipofikia hii kazi hivi sasa hivi. Yani nazo hapa barua mbili, umeshanifahamu, kutoka kamisheni ya ardhi, umeshanifahamu. Hizi barua moja imekuwa address kwangu mie, yeah, ambayo ilielezea kwamba mimi ndio kwamba ndo mmiliki wa ile eneo, na ya pili akapelekewa Said Hassan, ambazo barua zote hizi ziliandikwa tarehe 3 mwezi wa kwanza 2018. Yeye akaambiwa kwamba kamisheni ya ardhi inapenda kukujulisha kwamba katika eneo hili la Mazizini 34 hakuna kiwanja chenye nambari 123 kilichopimwa. Aidha unaombwa kusubiri wakati ombi lako linafanywa kazi kwa maeneo mengine. Ushaona sasa hapo niliporejeshwa hapo nilikuwa tayari nishakuwa na mamlaka kwa sababu tayari na document ya mwanzo. Ushanifahamu? Lakini kama nilivyoeleza mwanzo kwamba sehemu hii ilikuwa ina mgogoro mwingine mimi na mtalaka wangu, na korti iliamuru kwamba mimi hapa nisifanye chochote, nisikodishe, nisifanye chochote, nisijenge, nisifanye chochote. Sasa ilo zuio liko mpaka hivi sasa hivi kwa sababu kesi haijamalizika. Nasikitika sana mpaka sasa hivi upande wa serikali hawakunieleza chochote mpaka hivi panapojengwa, na kutokana na hilo ilisababisha na kitu kidogo tusifahamiane, na akanipeleka polisi Mazizini kutokana. Kwa hivyo mpaka sasa hivi kamisheni ya ardhi mie haijanita na kuniambia bwana tumefanya hichi na tumempa huyu kwa sababu hizi hizi hizi, hawakunita. Umeshanifahamu? Nashtukizia tu huyu mtu kaja hapa tukapapurana. Umeshaona hiyo, kwa kutokana na kupapurana huko kwa polisi nimeshindwa kuacha, nimewachia kidogo wakati huku nafuatilia mambo ya kisheria ili nijue nini kinaendelea hapo. Lakini hii imefanya tu kujulisha watu tu kwamba hili eneo limechukuliwa kinyume na sheria au sijaambiwa mimi. Hapo atafutiwa pala pengine, hakuridhika Said Hassan na akanipeleka kwa kunishtaki kwa RC Ayubu. Tukaitwa jopo la kama watu 8 hivi, na mimi nilikwenda na mke wangu. Alikuwepo kuna mtu mmoja anaitwa Babedi Said Hassan, kuna mkurugenzi wa ardhi nadhani jina lake ni Ufuzo, na mmoja ni alokuja katika juzi juzi katika clip yenu mlokuja ya mwanzo ni anaitwa wapimaji sijui kama hivi nimesahau, walikuja na hapo tukaenda na mazungumzo, tukafikia hadi ya kutoa vielelezo. Nikatoa vielelezo vyangu kwamba nimerejeshewa, nikatoa umilikishwaji wa ardhi pale, nikatoa kila kitu. Ilipofika zamu yake akaambiwa toa vielelezo vyake, alishindwa, akasema yeye ana barua tu ya kuombea hiyo sehemu. Sasa na mimi nikaruka pale pale kwa kumuuliza, nikamwambia, je, wewe una barua ya kuombewa hapo pala umepewa? Akanyamaza kimya. Nikamwambia sasa, je, ulipataje nguvu ya kuja kunivunjia ukavunja kila kitu ukasafisha kila kitu wakati wewe hukupewa hicho kiwanja, una barua ya kuomba. Je, nguvu hizi za kuvunja ulizipata wapi wewe? Hakuwa na jibu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam mkuu.
Sasa hivi kaka.
Safi. Mwanzo nilikuwa niko kwenye pilika pilika barabarani.
Kweli kweli.
Sasa ndo kama nilivyokuambia.
Halo.
Sisi ni KTV.
Ah, okay. Niambie.
Maana tulikuwa tunataka, tumetoka kwa waziri.
Aha.
Lakini kwa mujibu wa sheria ilivyo ni kwamba ni lazima tufanye uzani ya kwamba tusielemee tu upande mmoja. Hata kama ni kuthibitisha, lakini upande wa pili nao pia lazima nao wazungumze ya kwamba tayari kiwanja umeshakabidhiwa, ya kwamba wewe ndio mmiliki, utoe neno lolote, utueleze vile ambavyo umepokea hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa tukasema ya kwamba tukutafute ili tuweke huo uzani.
Aha. Mimi kwa kweli sina maneno kwa sababu mimi nimeomba kiwanja, nimepewa na serikali, nimeambiwa nikalipe, nimelipa na dokumenti zote nazo na nishakata vibali vya ujenzi na naendelea kujenga. Kwa hivyo kwa kweli sina maneno. Nyie niombeni dua nimalize salama ujenzi, nihamie na watoto basi.
Naam. Naam. Lakini kwa siku ile ya kwanza ilionekana kidogo ile siku ya sintofahamu, tulipokuja pale kulikuwa kidogo na sintofahamu wewe na yule mwenzako, na ikasemekana utoe vielelezo, ukasema kwamba haukuwa navyo kipindi kile na zile sababu ulizozitoa.
Hakuna kipindi nilichosema mimi sina vielelezo, kwa sababu kama ingelikuwa sina vielelezo ndo nisingepewa na hicho kiwanja mimi serikalini, kwa sababu kilichonifanya nipewe kiwanja ni vielelezo.
Naam.
Sawa? Kwa sababu hata na yeye angekuwa na vielelezo za kihalali vya kisheria basi angepewa, kwa sababu serikali haipo katika kumwonea mtu. Hii inaangalia haki iko wapi, inatenda haki, na ndio ilivyo. Kwa hivyo imeangaliwa haki ilipo, sheria imepata mkondo.
Tumefika Wizara ya Ardhi ili kufahamu namna ambavyo wametolewa ufafanuzi pamoja na maamuzi mgogoro wa eneo hilo ambalo awali lilirasimishwa kuwa ni mali ya Mzee Omar Mzee na sasa linaonekana kusemekana kuwa amepewa ndugu Salum Saif ambaye ndiye anaendeleza ujenzi huo.
Baada ya kupeleka wataalamu wetu na kuangalia vizuri vile vipimo vilivyo pale katika lile eneo, wizara iliridhika kwamba pale palikuwa pana kiwanja chingine, na sijui labda huko nyuma ilikuwa kuwaje mpaka wakaamua labda kutoa kwa mtu mmoja, yani ile sehemu ya kiwanja, kwa dhana labda kulikuwa kuna makaburi, lakini kiukweli kwamba tuliambiwa hakuna makaburi yoyote. Kwa baada ya wizara kuridhika na hayo na ripoti ya wataalamu ambao walitoa kwetu ya kushauri, kwa hiyo tukafikia maamuzi ya kutoa kiwanja chingine ya yule ambaye alikuwa analalamika, yule ambaye alikuja kulalamika kwamba yeye kwamba alipewa kiwanja baada ya kuuziwa, lakini ikatokezea sintofahamu ambayo imetokezea. Na tayari sisi kama wizara tumeshatengeneza hati kwa huyo mtu na ameshakabidhiwa. Na imani kwamba atakuwa ameshakabidhiwa tayari kwa sababu nimeshasaini muda mwingi tu. Kwa hiyo tunachoamini kwamba atakuwa kashachukua dokumenti yake na maisha ya kuweza kuendelea na mengine. Kwa hiyo ni kwamba kilichotokea ni kwamba ile mipaka tu pale ilikuwa labda haikuwa vizuri awali. Kwa hiyo baada ya kufanya tathmini vizuri, wataalamu kwenda vizuri na vipimo vyao, wakatuambia kwamba kweli pale palikuwa pana kiwanja chingine na hicho ambacho kilitolewa na serikali. Kwa kama serikali ilitoa wajibu wetu maki kusimamia maamuzi ya serikali, na hayo ndio ambayo tumeyasimamia, kwa sababu serikali yetu inapokuwa inaahidi ni lazima itekeleze. Kwa na sisi tumetekeleza kwa nafasi zetu kuona kwamba kile ambacho kiliahidiwa ambacho kilikuwa kipeo kwa yule mwananchi basi tayari kimesharejeshwa. Labda kuhusiana na swala la document, yule ambaye alikuwa hana kwa sababu alikuwa hajapatiwa. Na ndio ugomvi wote, labda tuseme si ugomvi, kama ni ugomvi ni kama malalamiko yote alikuwa anakuja kwa sababu hakupatiwa document na aliahidiwa kwamba atapatiwa. Na kama ambavyo pengine tulisikia katika malalamiko yake alikuwa akisema kwamba alikuwa anaambiwa na watu ambao hawakuwa waaminifu kwamba ili aweze kupewa document basi ni lazima atoe pesa, kwa maana kwamba anunue haki yake, na si haki kwa mwananchi kununua haki yake. Maana kama ni haki ambayo anapaswa kupewa basi hutakiwi kuilipia, labda iwe unatakiwa kuichangia. Na kwa pale maana hakukuwa na hakutakiwa yeye kulipia, bali kuchangia labda zile huduma ambazo zitakuwa zinafanyika, kwa maana ya kuweka zile beacons. Na hicho ambacho anakuwa anatakiwa kukifanya kama mwananchi, hakutakiwa kupitoa pesa zingine za ziada. Kwa hiyo kweli unachokizungumza, kwa sababu hata mimi mwanzo nilisikia kama kuna makaburi, sijui mara kuna kile, mara kuna nani, yani kama kuna story, nitasema story nyingi nyingi. Lakini baada ya kwenda katika ile sehemu husika, ukiangalia tu kwa macho, maana kuuliza kaburi liko wapi, maana hatujaonyesha ile kaburi. Kwa hiyo ni kusema kwamba sijui kulikuwa kuna dhana gani, kama ilikuwa labda huko zamani, kwa sababu hata baadhi ya maeneo mengine kwa mfano ambayo tayari watu wanaishi zamani huko nyuma sana, miaka ya nyuma sana, baadhi ya maeneo yalikuwa yanatumika kama ni makaburi.
Lakini kilichotokeza nini huko nyuma sijui, mpaka maeneo yale yakabadilika kwa makazi ya watu, kutokana na labda watu kwa wengi, kwa maeneo haya yakabadilika na kuwa makazi ya watu. Na maeneo ya makaburi mpaka yanakuwa yanajitenga. Hakuna kaburi ambalo linajengwa ndani ya nyumba ya mtu. Kuona pale maana yake ni sehemu ambayo ni ya nyumba za watu. Kwa hatuwezi jengi makaburi sehemu kama zile. Sote labda ni Waislamu, lakini hata walikuwa si Waislamu, basi makaburi yanakuwa na utaratibu wake maalum wa maeneo ambayo yametengwa maalum kwa ajili ya watu kuweza kuzikana, kustiriana. Sote tunakwenda huko huko. Kwa si busara kuweka kaburi kwenye nyumba ya mtu. Si busara sana. Hasa kwa pale kwa tulivyoambiwa mwanzo kaburi, lakini baada ya kwenda tena na wataalamu hao hao hatukuambiwa tena stori za kaburi zikaisha kabisa. Kwa nani alianza ku create stori ya kaburi sijui. Ilikuwa kwaje mpaka kaja stori ya kaburi sijui. Lakini michoro ambayo tuliletewa kwamba pale hapana kaburi, ni sehemu ambayo yani kama ni extension tu ya sehemu na ni kiwanja kizima. Na si pale tu, maana ni kwamba pana viwanja ambavyo viko juu na chini, yani ni viwanja vinne. Kwa hiyo katika ile sehemu ile pale na ile kushuka chini ni viwanja ambavyo vinakwenda sambamba, ni viwanja pacha pacha. Kwa hiyo ni viwanja vinne kwa vinane. Sasa pale mwanzo palikuwa pana kama vitatu. Kwa kimoja kama kilitaka kumegwa kwa kihadahada. Huyu wa mwanzo yeye alikuwa na document kwa sababu yeye tayari pale anaishi, ana nyumba. Kwa hiyo document alionayo ni ya nyumba yake ambayo anamiliki, si ya pahala labda pale pengine pote. Ndio hicho ambacho kilitokezea, kwa sababu kwa mfano hata labda sisi katika jengo letu hili la wizara, maana wizara itakuwa na document ya jengo lake lote. Sasa kama ni jengo, maana yake nikisema kama mimi nimepakana na barabara, haina maana kama barabara ni ya kwangu, lakini ndio nimepakana nayo. Kwa hiyo document tayari ninayo. Kwa hiyo na yeye document yake, maana sehemu yake inajionyesha kwamba labda pengine kaskazini kuna nani, kusini, magharibi, mashariki kuna nani. Kwa hiyo document anayo kwa sababu tayari iko pale, na nadhani pale wana kama viwanja viwili au vitatu viko, maana kile moja ambacho pana nyumba na vingine ambavyo havijajengwa. Kwa hiyo tayari ana umiliki huo, si wa huku. Kwa hiyo kutokana na kwamba yeye yuko pale na ile nafasi kwa sababu ilikuwa ipo, ndio kama alitaka kuwa binadamu, nadhani alijaribu kuomba kwamba aongezewe ile sehemu ili ingie ndani ya sehemu yake. Lakini haikuwa na maana kama alikuwa na document ya ile sehemu nyingine ambayo ilikuwa ni sehemu ya ziada. Lakini serikali labda katika tathmini yao baada ya kupita na kupita, kwa sababu kwenye ramani zao wakaona kama pale palikuwa pana eneo ambalo bado limebakia halikupimwa, kwa dhana labda kulikuwa pana makaburi, kwa hiyo ndio wakaamua kufanya review na kwenda kuangalia tena kupapima tena vizuri. Kwa kupima vizuri wakaona kwamba pale pana sehemu ambayo ilikuwa bado imebakia ambayo ilikuwa haijatolewa document. Hicho ambacho kimetokezea. Kwa hiyo document ambayo ile aliyokuwa nayo ni ya umiliki ambao tayari anao na upo katika nyumba ambayo tayari anaishi kwa sasa. Lakini ile cha mbele ndio ambacho kilikuwa hakina hiyo documents.
Tumezungumza pia na majirani kufahamu namna ambavyo wanalifahamu eneo hilo ambalo katika ramani ya ndugu mzee na jirani mmoja inaonyesha kuwa ni eneo la makaburi.
Kwa sababu toka tulipohamia hapa hili eneo lilikuwa ndani ya fensi katika nyumba yake yani. Na nje ya nyumba yake kulikuwa kuna eneo la makaburi ambalo lilitolewa wakfu. Ilikuwa wenyewe wanazozana kidogo. Lakini kiukweli hili eneo lina matatizo. Wao wanasema wameuziwa. Sisi tunachouliza, Utauziwa vipi kiwanja ambacho kimo ndani ya fensi ya mtu? Hichi kiwanja kilikuwa ndani ya fensi ya mtu. Alafu mtu anakuja kutuambia mimi hapa pahala nimeuziwa. Fensi inavunjwa, anajenga fensi yake nyingine. Sasa kwa kweli sisi wananchi tutakaa vipi? Tutakuwa tunaogopa. Kwa sababu hata mwenyewe utakuwa una hofu, ushajenga kibanda chako, mara unaambiwa kibanda chako kivunje, eneo lishauzwa. Kwa mfano sisi tunazo hizi set plan zetu za eneo letu hapa Kiembe Samaki, wa majirani wa hapa. Huyu yeye anasema kauziwa na kiwanja chake kimeandikwa 1 2 3. Kiwanja ambacho hakimo humu kwenye hii ramani. Hii ramani iko toka 97 mumangu alipouziwa ndipo alipopewa.
Leo mwenzetu jirani yetu huyu hapa ana kisima chake ambacho anakunywa maji yeye na watoto wake ndani, kinataka kufukiwa. Kinataka kufukiwa kwa kuwa huyu mtu anahalalishiwa eneo ambalo hana document yoyote. Yeye ana document kamili. Na serikali inajua imempa. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, hii kadhia ya watu wa ardhi kwa kweli utusimamie wananchi wako. Watu wanauana huku wanapigana.